Donald Trump ameogopa, ameukimbia muziki wa Wajemi, alafu anaidanganya na kuitangazia dunia kuwa ameona waingie kwenye meza ya mazungumzo, na hii meza ya mazungumzo ni ili kwa sababu ameihurumia dunia au kuiokoa dunia kutokana na anguko la kiuchumi. Lakini naomba tuende tujiulize, mimi na wewe. Unajua, ili uokoe, sio wewe ndio ulitengeneza tatizo, lakini wewe ndio umetengeneza tatizo, alafu unakuja unasema nimeihurumia dunia, wakati matatizo ni wewe ndio ulikuwa umeyatengeneza. By the way, sisi dunia tulishazoea, tumeshazoea bei za mafuta ziko juu, gharama za maisha zimepanda juu, alafu anasema nimeihurumia dunia. Kuihurumiaje huko dunia? Naongea haya kwa sababu usiku wa kuamkia leo Donald Trump ametangaza kuwa wanaingia kwenye mazungumzo, kwa hiyo vita visitishwe kabisa kabisa. Na ameongea na waandishi wa habari akawa anawaambia kuwa Saudi Arabia imeniomba, yani anasema ameombwa na Saudi Arabia kuwa asitishe vita ila waingie kwenye mazungumzo, diplomasia ichukue hatua zaidi. Ni mambo ambayo yale yale tu. Nafikiri mnamkumbuka Donald Trump amekuwa akisema hivyo, alafu baadaye tena anasema tumeamua kuingia kushambulia Irani, tumeamua kuingia kupigana na Irani, si mambo kadha wa kadha. Lakini sasa kwa sasa hivi anasema ni kwa sababu anaihurumia dunia. Hii sio kuihurumia dunia. Angekuwa anaihurumia dunia singeingia kwenye hivi vita, kwa sababu matokeo alionywa tangu hata kabla vita havijaanza. Ndugu zangu, ninyi mnakumbuka na sisi tumekuwa tukiripoti hapa. Alionywa Donald Trump kuwa hivi vita ambavyo nataka kuvianzisha ni vita vibaya, na vita hivi utakapovianzisha ujue dunia nzima itapitia kwenye. Wachambuzi walimuonya na watu mbalimbali walimuonya, lakini Donald Trump akataka kuonyesha ile superiority ya Marekani, kwa Marekani ni taifa kubwa, hakuna yeyote anayeweza akatuambia chochote, na hii ni lazima tuingie tupambane hivi vita. Kwa matokeo yake ndiyo haya sasa. Kwa ndio maana nakwambia Donald Trump anatuambia au anauaminisha ulimwengu, anaiaminisha dunia kuwa hatukutaka naihurumia dunia kwa sababu dunia inapitia hali ngumu, lakini si kweli. Yani ingebidi, unajua kuja kukomboa unakomboaje? Labda tuseme hiki ambacho kinaendelea kwa sasa duniani angekuwa amekisababisha labda Vladimir Putin au Xi Jinping, then Marekani aingie aseme sasa mimi nimeihurumia dunia ndio maana nimeamua kuja kuikomboa dunia katika namna hii. Lakini ni uongo anaoongea Donald Trump, ni uongo kabisa, ni kuwa amejihurumia yeye mwenyewe. Nimekuwa nikiongea hapa ndugu zanguni kuhusiana na Irani, wameendelea kupiga vibaya mno hiyo Mashariki ya Kati, wameendelea kugonga mno maslahi ya Marekani hapo Mashariki ya Kati. Donald Trump leo anasema Saudi Arabia, Crown Prince wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameniomba kuwa tusiendelee sana na hii, ni bora tukaingia tu bado kwenye diplomasia, swala la kidiplomasia, tuongee, tukae mezani tuyazungumze. Lakini niwaambie ni uongo, ni uongo. Hata kama ndio Saudi Arabia wameongea, lakini ni uongo, kwa sababu tunaambiwa taarifa ambazo ni taarifa za uhakika na taarifa za kuaminika ni kuwa Irani wanaendelea kudrain ile mifumo ya ulinzi ya Marekani, zile interceptors. Hawana tena interceptors za kutosha kuweza kuhimili kishindo. Ndio maana juzi nikakuambia kuhusiana na Marekani imetoa tenda, ilikuwa imetoa tenda kwa makampuni kutengeneza interceptors hasa za makombora, amini za mifumo ya ulinzi ya Patriot pamoja na mifumo ya ulinzi ya THAAD. Na kampuni iliyoshinda tenda hii ni Lockheed Martin, ambayo wao wamesema wamepewa dola za Kimarekani bilioni 58. Unaambiwa hii ndio bajeti kubwa kuwahi kutolewa kwa kampuni ili iweze kutengeneza hizi interceptors, yani haijawahi kutokea katika historia ya dunia. Kwa hiyo wamepewa dola bilioni 58 kampuni ya Lockheed Martin kwa ajili ya kutengeneza hizi interceptors ambazo wao wamesema watafanya double production, yani watazalisha kwa mara mbili zaidi, lakini ukamilishwaji wa hayo yote mpaka kufidia pale ambapo Iran wamedrain hizi interceptors kwa makombora yao pamoja na drones itachukua mpaka mwaka 2030. Na haya mambo alikuwa anaonywa Donald Trump, alikuwa anaambiwa na makamu wa rais wa Marekani JD Vance tangu mwanzo. JD Vance aliona sidhani kama hii ni njia sahihi ya kuingia kupigana na Irani. JD Vance alikuwa anaongea tangu mwanzo, sidhani kama ni njia sahihi ya kuingia kupigana na Irani. Nadhani tunachotakiwa kukifanya ni kuongea, kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Hilo tu basi ndo lingekuwa jambo muhimu, lakini walimpuuza. Unajua Donald Trump alikuwa na vihelehele wale wawili, nafikiri mnawafahamu. Yupo bwana mmoja anaitwa Marco Rubio, huyu ni US Secretary of State, lakini kuna bwana mwingine anajulikana kama Peter Hegseth, huyu ni waziri wa vita wa Marekani. Maana wamebadilisha wizara ya ulinzi, haitwi tena wizara ya ulinzi Marekani, inaitwa wizara ya vita. Hawa ndo wako pembeni yake, na kama ukiangalia mfano kama Peter Hegseth, unaona juzi hapa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, ameenda Marekani na Peter Hegseth anataka Marekani iendelee kupigana vita na Iran, na huyu ana backup ya waziri mkuu wa Israeli kuwa ndio vita viendelee, lakini Israeli wao hawako kule Iran, wao wako huku Lebanon, kwa sababu Israeli akiachwa apigane na Irani hachukui hata wiki moja, Israeli itakuwa haipo kwa uwezo wa Irani alionao. Kumbuka hapa siongei kama masuala ya kidini, maana nikiongeaga hivyo kuna watu sasa wale wa dini wanakuja kwanza kunishambulia, hamna, na wewe unajiita Mkristo ni muongo mkubwa. Mpaka kuna mtu mmoja alicomment akasema, natamani ningekuwa na bunduki nimpate huyu jamaa nimpige hata risasi. Yaani mimi kuchambua vita vya Irani na Israeli, kuna mtu amechukia mpaka anataka awe na bunduki aje anipige risasi. Ni nini sasa hii? Ni uchambuzi tu, tunafanya uchambuzi, ila kuna watu hawataki kuambiwa ukweli kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wakiaminishwa siku zote. Kwa hiyo mambo yameenda au yamekuwa katika namna hiyo, ndugu zanguni. Kwa hiyo sasa Donald Trump ametoka leo akitangaza kuwa anasitisha vita kwa sababu anaihurumia dunia. Ndo haya yote nilikuwa nakupitisha kuona kwamba sio kuihurumia dunia, no. By the way, dunia ilikuwa imeshaanza kuadapt. Unajua watu wakiishi kwenye shida muda mrefu huwa wanaadapt. Dunia ilikuwa imeshaanza kuadapt, imekubali katika akili kuwa okay, basi kama ndo hivi itaenda sawa. Lakini Donald Trump anajihurumia yeye, sio kuihurumia dunia. Angekuwa anaihurumia dunia, hivi vita asingeanzisha hivi vita, lakini ni kujihurumia yeye, kwa sababu Wajemi wanapeleka moto usiokuwa wa kawaida. Na nilikuambia jana hapa kuhusiana na juzi, nadhani ilikuwa ile kuhusiana na Marekani anaanza kuondoa baadhi ya vifaa vya kijeshi na vikosi vya askari katika baadhi ya maeneo. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasara ambayo imekuwa ikipatikana hapa. Ndo leo sasa anakuja kuihurumia dunia. Mwanzo kabisa mnakumbuka tarehe 28 mwezi wa pili 2026 walipoishambulia Tehran na kupiga maeneo ambayo walikuwa wanaamini ndiko kuna mitambo ya nyuklia katika maeneo hayo, maana waliingia pale wakienda kupiga pale na hizi B2 Spirits, B2 stealth bombers, mandege makubwa yale yamekaa kama popobawa yale. Nafikiri unakumbuka, maana target ilikuwa ni shambulia, alafu ukishambulia shambulia na maeneo ambayo yanajulikana kama yana nyuklia, alafu ondoka, utaacha huku nyuma taifa likianguka lenyewe, kwa sababu ndio mtindo ambao Marekani wamekuwa wakiutumia. Wameutumia mtindo huo pale Syria. Umeona, baada ya kumuondoa Bashar al-Assad kukimbia nchi, basi taifa limeanguka lenyewe, limeangukia kwa huyu ndugu yao ambaye alikuwa ni gaidi, alikuwa anatafutwa huyu. Alikuwa anajulikana kama Mohamed al-Jolani, kwa sasa wanamuita Ahmed al-Sharaa, ambaye ndiye rais wa Syria wa sasa. Walifanya hivyo Libya, ingawa Colonel Muammar Gaddafi aliwasumbua miezi 9 amepigana na NATO, lakini alipo Kufa tu, alipouawa tu, alipouliwa tu, taifa likabaki linaanguka lenyewe. Haya, walifanya hivyo Iraq, walifanya hivyo Afghanistan. Kwa hiyo lengo lilikuwa ingia pale, shambulia haraka haraka, ukimaliza kushambulia utaacha taifa likiwa linaanguka lenyewe, alafu wewe tangaza ushindi. Lakini imeshindikana. Iran wakabadilisha malengo kabisa ya Marekani, wao wakampelekea kwenye mlango bahari wa Hormuz, wakabadilisha malengo. Operation ilikuwa imekusudiwa imalizike kijeshi, inakuja kumalizika na operation za ajabu ajabu kwenye mlango bahari wa Hormuz kufungua. Na ukumbuka anaposema tunaingia kwenye meza ya mazungumzo, ni kwa maana kuwa Marekani ameshindwa kufungua mlango bahari wa Hormuz. Kwa sababu ameshindwa kufungua, inabidi Irani wenyewe waufungue. Irani wataufunguaje? Je, kwa pressure za kijeshi? Si kweli. Irani hiyo wamekataa. Ndio maana imebidi aseme sasa, kwa ajili ya maslahi ya nini, basi ngoja tuingie kwenye meza ya mazungumzo na Irani ili wafungue mlango bahari wa Hormuz. Na Donald Trump katika kauli zake amesema kuwa hata Irani wenyewe wametaka sana hili ili kuondoa haya mashambulizi, maana wameogopa tusije tukawashambulie. Lakini hakuna taarifa yoyote kutoka Irani inayoongea hivyo, sio kweli. Wao Irani, taarifa walioitoa wamesema wako kwenye hatua za mwisho za mazungumzo na Oman, wajue ni namna gani watakavyoendelea kushikilia mlango bahari wa Hormuz na mapato yatakayopatikana kutoka pale mlango bahari wa Hormuz, basi watashare vipi na Oman. Na ndugu zangu, ni kwa nini Irani wameshikilia mlango bahari wa Hormuz? Wameushikilia mlango bahari wa Hormuz ni kwa sababu ya uharibifu ambao Marekani ameufanya ndani ya Iran. Piga madaraja, piga majengo, piga shule, piga vyuo, maona, piga maeneo mbalimbali kama reli, bandari. Lakini ki utaratibu, kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa, Marekani anatakiwa alipe na anatakiwa ajenge ile miundombinu. Lakini wanamjua Marekani hajengagi hiyo miundombinu. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni nini? Ni kwamba basi sisi mapato yatakayopatikana kutoka kwenye mlango bahari wa Hormuz ndio tutakayoyatumia kujenga maeneo ambayo Marekani ameyashambulia na kuyalipua. Ndio maana iko hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwa nini mashikilia mlango? Ni kwa sababu hiyo. Asanteni sana wana IBM Channel. Tunaendelea kuwapa taarifa zaidi mambo yanavyoendelea huko ulimwenguni. Asanteni.